Tuangalilie kama sisi wenye wanabiashara wadogo wadogo, atuangalilie mambo ya license, atupunguzie juu iko juu sana. Kama hizi biashara zetu ndogo ndogo tunalipizwa pesa mingi sana ya license. Punguze bei. Barabara sio mzuri sana hii ya kuingia na huku mashinani. Hiyo hata hiyo angalie iwekwe murram. Juu kama wakati wa mvua tunateseka sana kutoka na huko mashinani kuingia hapa town.
Tengenezee barabara, alafu ile barabara ya kutoka Mbili kupanda mpaka Jogoo Road, hiyo barabara inaharibika sana, hiyo atutengenezee. Kutoka hapo Jogoo Road kupanda mpaka Githure, hata hiyo atengeneze. Hiyo barabara ilikuwa mbisi sana, inataka kutengenezwa. Hiyo barabara ndio ina tu.
Napiga picha.
Mugo kutoka hapa Ngariama, Nyangeni sub location. Sasa mimi ningetaka gavana wetu sasa ako tamu ya pili na tumefurahi sana kwa sababu ya kupita in the second wakati wa pili, na wakati huu tungetaka gavana sana aangalie maneno ya barabara, barabara hii ile ya kuingia ndani ndani ndani, kwa sababu tumewekewa lami. Halafu kitu ya pili atuangalilie hospitali. Tatu, atuangalilie ile maneno ya minimum returns za mazao ya wakulima kama majani chai, kahawa, ngandamia na pia maziwa. Tukipata hiyo, wakulima wataweza kupata pesa kidogo, pesa za kujikimu kimaisha. Hospitali tungetaka ziwe na ndawa kwa sababu wakati mwingine saa hizi hazina ndawa, watu wanaambiwa waende wakanunue ndawa. Sasa gavana tungetaka aweke hospitali ndawa, ndio wananchi wakienda pale kwa hospitali wanatibiwa na wanapata ndawa.
Tungetaka gavana akiapishwa, kwanza tuwekee maji na tutengenezee mabarabara. Mimi nimetoka kibarua kutafuta uga.
Nataka hatuangalilie barabara hii na watoto mbasari sasa ashughulike sana sasa na mambo hiyo ingine sasa nini watu wasikae ati bila kazi.
Gavana akiapishwa, atuangalie, si ati akiingia hapo anatusahau. Huku kuna shida mingi sana, na ndio maana tulimchagua kwa hospitali. Hospitali unaenda hospitali, ukienda hospitali yani utatimwa tu, lakini mandawa hakuna.
Ndio.
Unatona?
Ni ndio tumite wira ni tu.
Eh.